Bi Khadija Omar Kopa amepata moto sasa hivi na imepelekea kumcharua Mwijaku kweli kweli, hasa baada ya ile video clip ya Mwijaku ambayo imeonekana akizungumza kwamba anamshangaa Khadija Kopa kwamba alishawahi kwenda kukutana naye na akazungumza naye kuhusiana pia na mwanaye ambaye ni Zuchu, akimsisitiza na akimsihi pia awe makini katika suala zima pia la yeye kufunga ndoa ama kuwa na ndoa yake, kwa sababu anajua kabisa kufanya zinaa ni dhambi, unajua. Sasa Mwijaku anasema amemshangaa Khadija Kopa na baada ya kuona sasa hivi pia anazungumza kwamba ndoa si kitu, hali ya kuwa kwamba mwanzoni walikutana wakakaa wakazungumza na alimsii akaongea naye vizuri kabisa, lakini sasa hivi amerudi upya na anasema kwamba ndoa si kitu kabisa na si kitu, ndoa si kitu kwa mtoto wake, kikubwa ni uzima tu ambao anaupata na maisha mengine yanaendelea. Sasa baada ya hiyo video clip kutembea na kumuonesha Mwijaku pia akizungumza hayo, Bi Khadija Kopa amekuja kuzungumza sasa, ambapo pia amezungumza kwa hasira na amezungumza mambo mengi na walikuwa wakijibishana na Mwijaku. Akaanza Khadija Kopa akaandika hivi: mama yako nani? Mama yako aliyekuzaa peke yake, maana ndo unayemheshimu, mwanamke mwingine yeyote haumheshimu. Wewe achana na mimi, shughulika na domo lako unalohangaika nalo kwa kukutana na watu, kuwakuadia watu, kuombaomba kwa design yake, kujipendekeza kwa wenye pesa na kujitoa ufahamu unapoona kuna hela. Achana na mimi kabisa Mwijaku. Unajua aliandika hivyo kwa mara ya kwanza, lakini baadaye akaja akaongeza tena akamwambia maana Mwijaku anasema kwamba ni mtu ambaye amesoma Qur'ani, ni mtu ambaye anafuatilia dini na haya yote ambayo anayafanya ni wajibu wa Muislamu kumkumbusha pia haya yote ambayo yanaendelea. Sasa akaja pia akaandika akamwambia hivi Khadija Kopa sasa akaandika, wewe ukusoma dini, dini gani imesema umdhalilishe mwanadamu mwenzio kwa njia yoyote? Wewe ni mdhalilishaji wa wanawake, mpaka picha za utupu umetuma kumdhalilisha. Leo unajifanya unajua dini. Nijibu kwa aya, aya gani imesema umdhalilishe mtu? Nilikwambia nataka mtu azini, nimekwambia ndoa, unaona dalili? Kwani mtu kuolewa au huolewi na aliyeandikiwa naye nani anayetaka mtoto wake azini? Wewe una kipwate, unajiona wewe peke yako hapa duniani uko sawa, wakati unayoyafanya huyaoni. Unayafumbia macho kwa kuwatolea wenzio maneno ya karaja. Unajifanya pia unachekesha, unafikiri watu wanapenda unayoyafanya ama unayowafanyia, au hujasikia atakayemdhalilisha mwenziwe naye atadhalilishwa mara 100. Hivyo ndivyo ambavyo pia ni ujumbe alioandika, lakini pia akaja akaongezea tena Bi Khadija Kopa akaandika, ngoja utayaona, si umezaa wewe, Mungu aniweke nikuone Domo kaya utafanya nini wakati wako ukifika. Ukiona mwenzio ananyolewa wewe tia maji. Lakini hii ilikuja baadaye pia akaireply Mwijaku akaandika, mie mtoto wangu hawezi kuwa kama wako inshallah, hawezi kabisa tena. Hapa ameandika neno fani vila Kiislamu ambalo pia kulitamka sasa linaleta mukshiri kidogo, naweza nikalitamka alafu mwisho wa siku nikalitamka tofauti, lakini pia ni katika kukazia kile ambacho alikuwa anamjibu Khadija Kopa kwamba hawezi mtoto wake akawa hivyo, na amemwapia kabisa, ni katika kama kiapo hivi. Alafu akaandika, na siwezi kuchekea uzinzi waziwazi na nakupa uhakika inshallah. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Alafu Khadija Kopa akaja pia akaandika tena, na mimi nakusikitikia sana, mwanaume mzima unafanya mambo ya kike, pole sana Mwijaku. Lakini Mwijaku pia naye akaja akareply akaandika, usipoteze maana mama yangu, itafute pepo, usisahau hizo sifa walikuwa nazo watoto wako wa kiume, mie sio wao mama yangu, au mpaka nimtaje. Ndivyo ambavyo pia Mwijaku akaandika. Baadaye Khadija Kopa pia naye akaja akaandika tena, mnafiki mkubwa, hujawahi kuzungumzia ama hujawahi kuzungumza na mimi hata siku moja.
Kuhusu jambo lolote unasema uongo. Sijawahi mimi kukaa na wewe nikazungumza na wewe kwani sikupendi kutokana na tabia zako. Alafu baadaye Mwijaku naye akaireply akaandika, fata maamrisho ya dini, usinifate mimi mama yangu, itafute pepo. Akawa amekazia hivyo. Lakini pia Khadija Kopa akaandika hivi tena, akaandika aliyekosea ukikutana naye mbona haumsii? Ndio kwanza unajipendekeza. Kama umekusudia kumsahihisha ningekushukuru sana, maana ningejua kuwa umefanya jambo la maana sana, lakini unapokutana nao wewe ndo wa mwanzo kupalilia zinaa ili upate ugali, ombaomba wa taifa Mwijaku. Unajua zile. Alafu pia akaja akamalizia na kusubiri, nipo pale nitakuja kukukumbushia ama nitakuja kukukumbusha, ndo neno ambalo pia ameliandika la mwisho kabisa. Sasa yamekuwa ni mambo ambayo pia yanaendelea, na huo mcharuano ambao umetokea ni mcharuano ambao ni kati ya Bi Khadija Kopa pamoja na Mwijaku, lakini hili limekuja baada ya Mwijaku yeye kuzungumza kwamba amewahi kukutana na Khadija Kopa, alafu akazungumza juu ya swala zima pia la mtoto wake Zuchu kwamba amsi mtoto wake asifanye zinaa. Sasa hapa amekuja kukanusha Bi Khadija Kopa ambaye ni mama yake Zuchu kwamba Mwijaku hajawahi kukutana naye kivyovyote na amemwita mnafiki, hajawahi kukutana naye mahala popote wakazungumza hili, na mwisho wa siku pia ameongea mambo mengi sana kama ambavyo nimekusomea hapo mwanzoni na umeona kile ambacho amekizungumza. Imekuwa ni vuta ni kuvute baada ya sekeseke ambalo pia limeibuka hivi karibuni linalomhusisha Zuchu kuwa king'ang'anizi, Zuchu kumng'ang'ania Diamond, lakini pia Zuchu kufanyiwa mambo mbalimbali na Diamond, haya mambo ambayo yaliibuliwa na Mange Kimambi. Sasa hivi jipya limeibuka baina ya Khadija Kopa ambaye ni mama yake Zuchu pamoja na mtu mzima Mwijaku ambaye na yeye pia ameweza kuongelea hilo na mambo ndivyo ambavyo pia yametokea. Lakini nimeona comments za wananzengo kama ilivyo ada, nisome hata mbili tu comments za wananzengo ambazo wameziandika hapa. Kuna huyu anaitwa Moidi_TZ anasema ila hela ya uchawa ina lawama na changamoto, alafu akacheka. Lakini pia Mamina Soro ameandika sema Mwijaku kaongea ukweli japo ukweli unauma, alafu akaweka na emoji ya kulia. Lakini pia Bay Feelings.tz ameandika ila Mwijaku hapa akakosea, hawezi jibizana na mama mtu mzima, komenti zote hizo aisee. Ndivyo ambavyo pia ameandika kwa mtazamo wake. Lakini pia House_Decodes ameandika mtoto anauma sana, haya yote mama anayafanya kumkingia kifua mwanae, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Junior Shija _11 ameandika mbona kama mama mkwe kamaindi, shida ni nini? Mwijaku mbona kaongea tu ukweli, alafu akaweka emoji pia ya kucheka. Hao ni wananzengo ambao wameendelea pia kutia maoni yao, na mjini pamekuwa patamu sana sasa hivi. Huko Instagram kumetaladadi, kumependeza kweli kweli, baada ya mambo kuwa mengi, mambo ni moto kweli kweli. Jamaa, mimi ni kusii tu wewe kuendelea kuifuatilia Marjo Media kwa sababu pia ndo chaguo lako sahihi kabisa la kuweza kupata mahabari mapya kila ambapo yanakuwa yanatinga. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.